Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na tunaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, na wakati huu tunaelekea huko nchini Ukraine ambapo jeshi la Urusi limefanya mashambulizi makubwa katika viwanja vya ndege vya jeshi huko nchini Ukraine, lakini pia na kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali, na kwamba kuna idadi ya vifo ambavyo vimetajwa katika kipindi hiki na majeruhi mbalimbali. Urusi imeendeleza operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Urusi imefanya mashambulizi katika viwanja vya ndege vya jeshi la Ukraine, na hii ni kwa mujibu wa wizara yake ya ulinzi katika mkutano wake kuhusu yaliyojiri ndani ya masaa 24 yaliyopita, na imesema kuwa vikosi vyake vimefanikiwa kuyadhibiti maeneo mawili na kuilenga miundombinu ya Ukraine yakiwemo maghala ya silaha na sehemu za kutengenezea drone. Licha ya kushambulia viwanja hivyo vya ndege, lakini Urusi imeshambulia maeneo mengi yaliyohifadhiwa silaha zilizotoka katika mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani. Katika hatua nyingine, mamlaka za mji wa Komarovsky ulio kwenye mkoa wa Orenburg nchini Urusi zimewataka raia wake kujificha katika maeneo maalum yenye kinga dhidi ya mabomu kutokana na uwezekano wa kutokea kwa mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani. Mji huo una kambi maalum inayohifadhi makombora ya kimkakati kulingana na gazeti la Kommersant lililoripoti kuhusu taarifa hizo. Hata hivyo, hofu ni kwamba wakati huu Urusi imezidi kufanya mashambulizi katika maeneo ya kambi za kijeshi za Ukraine na pia kuharibu viwanja vya ndege na miundombinu mbalimbali katika taifa hilo. Taarifa ya jeshi la anga la Ukraine imesema jeshi hilo limefanikiwa kuzidungua droni 72 kati ya 131 zilizorushwa na Urusi. Limeongeza kuwa droni nyingine 59 ambazo zimerushwa na Urusi zilipotea na kushindwa kuyafikia maeneo zilikoelekezwa. Kulingana na jeshi hilo la anga la Ukraine, baadhi ya majengo yameharibiwa kwa mashambulizi hayo katika mikoa miwili ya Ukraine, lakini inadaiwa kwamba kuna idadi ya watu ambao bado haijatajwa ni wangapi wameuawa na wengi wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Ripoti zinadai kuwa sehemu ya droni za Urusi zimeharibu nyumba 7 katika mji wa Kremenchuk na droni moja iliangukia nyumba na kusababisha moto mkubwa. Kwa upande wa Urusi imeeleza kwamba imedungua ndege 55 ambazo hazikuwa na marubani zilizorushwa na Ukraine usiku wa kuamkia Jumanne, na imesema pia kuwa mabaki ya drone zilizuiliwa yalisababisha moto kuzuka katika ghala la mafuta kwenye eneo la mpaka. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza kwamba droni 6 za Ukraine zimedunguliwa katika mkoa wa Voronezh, lakini gavana wa mkoa huo hata hivyo amethibitisha kuwa hakuna mtu aliyejeruhiwa na kwamba wahudumu wa idara ya zimamoto walikuwa wakiendelea na juhudi za kuzima moto uliosababishwa na kuanguka kwa mabaki ya drone zilizozuiliwa. Hata hivyo, utawala mpya wa Marekani umetoa wito kwa nchi ya Urusi kuhakikisha inaachana na vita hivyo. Hata hivyo, rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump ametoa wito kwa Putin kutoiharibu nchi yake na kufanya makubaliano na Ukraine. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kuwa wakati huu Urusi ikiendelea na mapambano, ni sahihi kusema kwamba na Ukraine inashambulia ndani ya Urusi, lakini ili taifa hilo la Urusi liendelee kuwa imara, lakini pia lisichafuliwe kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani, ni Vladimir Putin kuhakikisha kwamba anaachana na vita hivyo, kwani anaiangamiza Urusi ikiwa hatokubali kufikia makubaliano ya kumaliza vita nchini Ukraine.